Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana nikujuze wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV zile taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Lakini nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kubonyeza subscribe, lakini pia umeigusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi ni kuombe sana kwa moyo wa dhati, hakikisha unabonyeza subscribe, lakini pia unaigusa alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba nawe pia unajiunganisha na familia hii kubwa ya kimichezo pamoja na ile ya kiburudani. Leo nimekusanyia taarifa kubwa sana kuhusiana na ishu nzima ambayo inaendelea sasa hivi katika klabu kubwa mbili nchini Tanzania, ikiwemo klabu ya Wekundu Msimbazi, na izungumzia Simba Sports Club, lakini pia ikiwemo klabu ya Young Africa. Hapa namaanisha Yanga. Nini kimezuka ni kwamba kutokana na mchezaji Tuisila Kisinda kuweza kuzuiliwa rasmi na TFF kuweza kujumuika na klabu hiyo ya Young Africa, tayari wameweza kutoa tamko, lakini pia wameweza kuzungumzia ishu nzima ambayo inamhusisha mchezaji huyu wa klabu ya Wekundu Msimbazi kwamba ishu yake inafanana na ile ishu ya Tuisila Kisinda. Nimekusogezea taarifa hiyo kwa undani zaidi na usiache kuendelea kusalia nami, lakini wewe ambaye umetuma komenti yako, na mimi moja kwa moja nitakuwa napita na komenti yako kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Karibu sasa niweze kukujuza taarifa hizi kwa undani zaidi, wewe mtazamaji wetu wa Zoomer Online TV. Ikiwa imepita siku kadhaa tokea TFF waweze kutoa barua rasmi kwa klabu ya Young Africa kuhusiana na ishu nzima ya mchezaji wao waliomsajili siku ya mwisho ama waliweza kumtambulisha rasmi siku ya mwisho ya usajili pale ambapo dirisha kubwa la usajili lilikuwa linafungwa. Hapa namzungumzia Tuisila Kisinda ama TK Master, mchezaji huyu ambaye anasifika kwa mbio ama anasifika kwa kukimbia mikimbio ile ya hatari zaidi. Sasa baada ya barua hiyo kuweza kutumwa kwenye klabu ya Young Africa, tayari maneno yamezuka kuhusiana na ishu nzima ya Dejan, ambapo baadhi ya wadau wameweza kuhusianisha ishu nzima ya Tuisila Kisinda na mchezaji huyu ambaye anakipiga katika klabu ya Wekundu Msimbazi, kwamba naye pia kutokana na sababu ambazo wameweza kuzitoa kila mmoja kwa wakati wake, ni kwamba mchezaji huyo naye pia hakustahili kuwemo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, jambo ambalo wamelihusianisha na ishu nzima ya Tuisila Kisinda. Ikumbuke kwamba Tuisila Kisinda amezuiliwa rasmi na TFF kuweza kujumuika na klabu ya Young Africa ama kuweza kucheza na klabu ya Young Africa kutokana na kuweza kucheleweshwa jina lake kuweza kuwasilishwa pale TFF, jambo ambalo TFF wameweza kutoa sababu na kusema tayari walikwisha kuingiza wale wachezaji 12 ambao klabu ya Young Africa iliweza kupeleka ama iliweza kupendekeza majina yao, na tayari wamekwisha kuwaingiza kwenye listi ama orodha ya wale wachezaji ambao watacheza NBC, lakini pia wale ambao watashiriki michuano ya CAF. Sasa kutokana na ishu nzima ya Dejan kuhusishwa na ishu ya kutoku kucheza ama kutokutakiwa kushiriki kwenye klabu ya Simba, Ahmed Ali, msemaji huyu wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi, aliweza kusema kwa kuandika kwenye kurasa zake mbalimbali, ambapo ameweza kuandika akasema, wakati wengine wakiendelea kuzozana na mamlaka juu ya ujinga ujinga wao, sisi tupo bize kuandaa timu ya ushindani. Hatutaki malalamiko ya kuhusisha. Yes, yeye amemaanisha kuhusisha klabu ya Simba. Aha, kufananisha mambo ya Simba na upumbavu wenu, wapelekeni viongozi wenu shule, wapelekeni viongozi wenu shule. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika katika mitandao ya kijamii, lakini hakuishia hapo. Pia akasema kuna ujinga umezuka kuhusu Dejan, eti mbona yeye ameruhusiwa kucheza? Wanasahau alikuwepo tangu kitambo na alishiriki hadi Simba Day. Afu akaandika hapo hii klabu kinaendeshwa na wanywagongo. Haya, sawa sawa. Namna hiyo ameweza kutoa maoni yake ama ameweza kuandika kuhusiana na issue nzima ya wale ambao wanadai Dejan Jojovic, mchezaji huyu wa klabu ya Wekundu Msimbazi, hakustahili kucheza katika klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi, ingawa sababu hawakuzitoa. Hivyo amesema kwamba hataki ama hapendelei kuona kesi hiyo inayomhusisha Tuisila Kisinda ikihusishwa moja kwa moja na mchezaji huyo wa klabu ya Wekundu Msimbazi Dejan Jojovic. Jojovic ataendelea kuhudumu katika kikosi cha Wekundu Msimbazi, lakini mpaka sasa inaonekana kwamba ndiye mchezaji pekee ambaye amewahi kupata goli akicheza muda mchache zaidi uwanjani pale ambapo aliweza kupata goli katika NBC ama katika mechi ile ambayo aliweza kupata nafasi ama kupewa nafasi na kocha Zoran Mark. Ya, hivyo ndivyo ambavyo imeweza kutokea kwamba huenda wadau hawa ambao wanaendelea kupiga kelele nyingi basi waweke sababu ambazo wanazitaka ama wanazitaja kuhusiana na ishu nzima ya Dejan Jojovic, lakini bado ataendelea kuwa mnyama na ataendelea kuhudumu katika klabu ya wekundu wa Msimbazi. Naomba nisome taarifa na hizi comment mbalimbali ambazo zimeweza kutumwa na wadau wetu mbalimbali wa Zoomer Online TV, lakini pia usikate tamaa, endelea kutuma na moja kwa moja tumeweza kurudi hewani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa zetu moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Huyu anasema anaitwa Ali Omari, anasema mzungu aondoke. Haya, ameandika hivyo. Haruna Omari alituma ujumbe wake ni muda kidogo, lakini nitausoma kwa kumheshimu sana. Haya, anasema kocha hajaijua Simba, safari inamhusu. Itakuwaje anafukuza wachezaji? Ina maana hajui kazi yake ni nini? Na nyie viongozi hivi hamuoni kuwa anavuruga timu? Kama anataka wawe wote wapya, hamuoni kwamba itachukua muda wachezaji kuja kuelewana? Mimi naona kama ameshindwa kufundisha hawa, bora atupishe. Huwezi kuniambia eti hana mpango na Phiri na Chama, wakati tunahitaji wachezaji ambao wameanza kuelewana kwenye mfumo, na ni wachezaji wachache sana wanaoweza kuzoea mfumo na wenzao pale tu anaposajiliwa. Niliona hilo kwa Luis Jose Miquissone tu. Tafadhali sana viongozi, ameandika hivyo. Haya, asante sana. Wewe Anita Widambe anasema ukimtoa Chama na Phiri nafuu utoke wewe kocha. Hawa wachezaji tumewagombania sana, maana walikuwa wanahitajika na timu nyingine. Angalia sana kocha, unawakatisha tamaa wachezaji badala ya kuijenga saikolojia. Kocha unawavunja moyo. Kocha usiwagawe wachezaji, utafeli mtihani, wapende wachezaji wako. Ameandika hivyo Anita Widambe. Huyu anaitwa Baranoba Kenneth anasema Zoran aondoke mwenyewe, timu aliyokuwa nayo kama wachezaji walikuwa wazuri, alifuata nini huku Simba yetu? Kaondoa wengi lakini sio Chama pamoja na Phiri. Huyu anasema maneno tu hayo. Haya, asante sana Baraka Mosi. Huyu anaitwa Jumanne Ntimizi anasema hii ni Tanzania, hii ni timu yetu wanachama. Kama viongozi hawataki kumuonya kocha, huyu kocha wa Simba Simba inashika namba 4 kwenye ligi ya NBC, na viongozi kama mnashirikiana naye basi timu itafia mikononi mwenu na Mungu atawaonya. Huyu jamaa sio kocha, fuatilieni utendaji wake kama kocha mzuri. Timu ipi ambayo amedumu nayo kwa muda wa miaka miwili? Hii ni Bongo, asitufanye sisi mambumbumbu sana, tuna akili timamu sana. Ameweza kuandika hivyo Jumanne Ntimizi. Asante sana Jumanne Ntimizi, nimesoma ujumbe wako sana vile ambavyo umeweza kuutuma. Lakini huyu anaitwa Salum Mwenyimvua alikuwa anauliza issue ya Manzoki. Manzoki tayari jamani kasha kwenda China. Haya, huyu anaitwa Brown Kihanga anasema kocha aache ujinga, kumwacha Chama ni sawa na kuiuza Simba kwa maadui. Chama kisa lake nini? Kosa lake nini? Alikuwa anamaanisha hivyo, amuache Dejan wala sio Chama, aangalie yeye atafukuzwa kama mbwa kama hatafikia malengo ya klabu. Haya, ameweza kuandika hivyo. Haya, huyu anasema tunamtaka Manzoki. Manzoki alikusha kwenda China. Asante sana Shabani Moringa. Huyu anaitwa Hussein Ponda anasema kocha hana uhakika na kazi yake, pamoja na kufundisha baadhi ya timu kubwa, ni vyema tukamuondoa mapema, hatufai, anashindwa kuwatumia na kuunganisha wachezaji. Asante sana Hussein Ponda. Ali Rashid, haya, asante Ali Rashid, nimeona ujumbe wako. Huyu anaitwa Ali Shombe anasema mimi ni Ali Shomvi, Dejan atolewe. Haya, asante sana, umetuma tena na nyingine ukasema haya afai mzungu. Asante sana Ali Shombe. Nimesoma ujumbe wako sana vile ambavyo umeutuma mtazamaji wa Zoomer Online TV. Nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umeigusa alama ya kengele, na wewe ambaye hujafanya hivyo basi hakikisha unafanya hivyo ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuletea. Tumerejea tena, basi nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia na kuendelea kusalia nasi. Usibanduke kwenye Zuma wala usiondoke, endelea kusubscribe na kushare, lakini pia washirikishe na wengine waweze kuona kile ambacho kiko bora zaidi.